Ben, écoutez, comme je l'ai dit, le président Museveni a tout dit, mais c'est un devoir pour moi. Encore une fois, merci beaucoup et toutes mes félicitations, Monsieur le Président.
Masuala mengine Mheshimiwa Rais Museveni ameshayasema, lakini nishukuru sana, nishukuru sana.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu alaikum.
Merci beaucoup Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais,
Azali Assoumani amezungumza na ameelezea furaha yake ya kuwa hapa, ikiwamo pia kumkumbusha Dr. Magufuli kwamba wakati ulikuja kwenye mkutano wa SADC hapa nani mwaka jana tu, wale aliwaambia wale ambao wako tayari basi hapa Tanzania ni kwema tu, na hata ukitaka mke we njoo. Sasa anawaambia yuko tayari na anaanza kujifunza Kiswahili kidogo kidogo ili akamilishe mpango wake huo.
Kaja
Naam, sasa ni nafasi imetolewa tena kwa rais mwingine. Sasa tuone hapa kuna bado hajazungumza Mnangagwa, kama ni wote watazungumza. Naam, ndio wanakwenda kuzungumza sasa. Rais Mnangagwa wa Zimbabwe, huyu aliwahi kuishi pale Bagamoyo.
Unajua kumbe
Atazungumza Kiswahili kidogo au atabaki na Kiingereza?
aliwahi kuishi wapi? Bagamoyo. Huyu jamaa kasomea pale NBC pale.
President Dr. Magufuli,
Juzi tu ndo alikuwa pale NBC,
Mheshimiwa Rais Daktari Magufuli,
Your Excellency President Museveni, President of the Republic of Uganda,
ametoka pale ndo kaenda kuwa MP. Nikajua sasa Tanzania kweli ni noma. Si tuko pale tulikuwa tunacheka pale, Mnangagwa ni nani?
Mheshimiwa Rais Museveni, Rais wa Jamhuri ya Uganda,
Kumbe sio labda anakuwa protected ya lini anaenda kunywa chai pale kwa
my brother and colleague, President of Comoros,
kaka yangu na ndugu yangu Rais wa Komoro,
yaani kile kinafundisha watu
the Excellencies who are present here representing other heads of state,
Afrika
waheshimiwa wote mliopo hapa mkiwakilisha wakuu wa nchi,
kuna jamaa mmoja wa Afrika Kusini alikufa mashtaka, akachukuliwa kila kitu
to you, the great people of the United Republic of Tanzania,
na kwenu watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
pale pale ndani, lakini jamaa akamshinda.
I bring you warm greetings from Zimbabwe.
Sasa yule alikuwa mnywaji. Sasa aliyemteka kugundua na akajua hawa wameteka Watanzania kwa ajili ya pesa,
nawaleteeni salamu nyingi sana kutoka Zimbabwe.
We say to you, congratulations, congratulations, and congratulations.
wakachukua vitu vyao, vitambulisho.
Tunatoa pia pongezi nyingi, pongezi nyingi, pongezi nyingi sana.
We in Zimbabwe regard Tanzania as both mother and the father of our freedom.
Sisi huko Zimbabwe tunaitazama Tanzania kama baba na mama wa uhuru wetu.
The founding father of the Republic of Tanzania, Mwalimu Julius Nyerere, is indeed a patriot in Zimbabwe. Once you say you come from Tanzania, we see President Nyerere.
Mheshimiwa Rais wa kwanza Mwalimu Nyerere ambaye ni mwasisi wa Tanzania, sisi tukiwa Zimbabwe tunamwangalia kama mzalendo kabisa, na tunapokuja hapa tunamkumbuka Mwalimu Nyerere.
Most of the countries in Southern Africa, Angola, Namibia, South Africa, Zimbabwe, Mozambique, we all were here in Tanzania. You looked after us.
Nchi nyingi za kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Zimbabwe, Msumbiji, zote zilikuwa hapa na mlitutunza sana.
Nani?
Tanzania is the bedrock in our region of Pan-Africanism, and we are doing our best to follow the patriotic footsteps of our founding fathers.
Tanzania imekuwa mwamba wa umajumui wa Afrika katika ukanda wetu, nasi tunajitahidi sana kuifuata njia ya waasisi wetu.
For Zimbabwe, we are exceptionally grateful to President Magufuli. When he was chairman of SADC, he proposed that SADC as a region should observe the 25th of October as a protest day against the sanctions imposed on the Republic of Zimbabwe.
Sisi Zimbabwe tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Magufuli kwa sababu alipokuwa mwenyekiti wa SADC alitoa tamko kwamba tarehe 25 ya mwezi wa 10 ni lazima iwe siku ya kupinga vikwazo dhidi Ya Zimbabwe.
We are now 20 years of sanctions imposed on our country just because we decided to unite with our land and our land unite with us.
Ni miaka 10 imepita sasa tukiwa na vikwazo Zimbabwe. Sababu ni ndogo tu kwamba sisi tuliamua kuungana na ardhi yetu,
We will never apologize for taking our land back, and we are happy
na hatupo tayari kabisa kuacha nia yetu ya kurejesha ardhi yetu.
that Tanzania supports us and Tanzania is leading SADC in this fight that the sanctions be removed.
Tanzania ndiyo imeongoza, imeonyesha njia katika ukanda wa SADC kwamba vikwazo hivi ni lazima viondoke.
We are also very grateful President Magufuli paid Zimbabwe a state visit.
Pia tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli alifanya ziara nchini Zimbabwe.
And in the midst of severe drought in my country, Tanzania offered us maize.
Na wakati tulipokuwa na ukame mkali sana, Tanzania ilitupa msaada wa mahindi.
Uganda also offered maize to Zimbabwe.
Lakini pia Uganda ilitoa msaada wa mahindi kwa watu wa Zimbabwe.
This is demonstrative of patriotic leaders in this region.
Hawa ndio viongozi wazalendo kabisa katika ukanda wetu.
Your Excellency, may I end by saying the people of Tanzania are also the people of Zimbabwe. You are welcome, all of you.
Sasa Mheshimiwa Rais, naomba nihitimishe hotuba yangu kwa kusema kwamba wananchi wa Tanzania ni wananchi wa Zimbabwe pia.
I thank you.
Nyote mnakaribishwa Zimbabwe.
Asante, tumpigie makofi.
Wa Zimbabwe akiwa ameelezea furaha yake na kwa hakika ametoa shukrani kubwa kwa Tanzania na akisema akisikia Tanzania wao ni kama wanamuona Mwalimu Nyerere na wanakumbuka jinsi ambavyo wao pia ni baba na mama wa uhuru wao. Hali kadhalika amemshukuru Dr. Magufuli binafsi kwa kitendo cha kuweka mbele maslahi ya Zimbabwe na kutaka nchi zingine za SADC kusimamia kidete ili Zimbabwe iondolewe.